Mfalme Dario alikuwa ni Mmedi. Ehe.
Alinipinga siku 21.
Akanipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli,
Huyo Mikaeli naye ni nani? Ni malaika. Tena ni malaika wa nini? Wa vita. Ehe.
mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia.
Akaja kunisaidia. Sasa ona hiki kitu. Danieli huko anahangaika kuomba. Danieli huko anahangaika kuomba. Malaika huko wako busy wanashughulika. Huyu anatuma, anachukua majibu, anayaleta. Mara anazuiwa na nguvu za giza pale, Wamedi na Wajemi katika ulimwengu wa roho wanazuia ili majibu yasimfikie nani? Danieli. Danieli anaendelea kuomba. Biblia inasema tangu wakati ule ameanza, tayari mchakato ulikuwa umefanyaje? Umeanzishwa tayari, ila ukawa unafanyaje? Unacheleweshwa. He. Ehe.
Nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Wajemi.
Akamwacha huko Mikaeli anapambana na wale wafalme, yeye akapata upenyo, akafanyaje? Malizia.
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho,
katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado.
maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Ishia tu hapo. Nilitaka nikuoneshe huo utendaji wa nini? Wa malaika. Kwa hiyo malaika anahusika katika kuchukua maombi yako na kuyafanya jibu yale ya maombi yako na kufanyaje na kuyaleta. Lakini pia malaika wanahusika katika vita, yale mashambulizi. Tumesema maombi ni uwanja wa nini? Wa vita. Wanaohusika kukusaidia wewe kupigana vita ni nani? Ni malaika.
Inaweza kuwa sio kwako